إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema asbabu tajassusil mamnu'i, sababu za kufanya upelelezi au uchunguzi uliokatazwa kisheria. Na hutuba hii niliweza kuianza katika Ijumaa kadhaa zilizopita. Katika Ijumaa iliyopita tukaweza kuchukua sababu ya kwanza ambayo imekatazwa kisheria mwanadamu kuitumia katika kumfanyia mwenzake upelelezi au uchunguzi. Nikasema qasdul idhai wal fadihati, ni pale mwanadamu anapoamua kumchunguza ndugu yake Muislamu, lengo lake ni kwa ajili ya kumuudhi au kumfedhehesha au kumuaibisha baada ya kujua kasoro ya ndugu yake kama huyo. Leo insha Allahu Taala ningependa tuendelee na sababu ya pili ambayo ni miongoni mwa sababu ambazo zimekatazwa kisheria mwanadamu kuzitumia kwa ajili ya kufanya upelelezi au uchunguzi. Wa min asbabi tajassusi almamnu'i, na miongoni mwa sababu zilizokatazwa za kisheria mtu kwenda kumfanyia mwenzake upelelezi au uchunguzi, alhasadu, ni hasad, walhikdu, na kinyongo, walkarahiyatu, na chuki. Hii ni sababu ya pili mwanadamu ambayo amekatazwa kisheria kwenda kufanya upelelezi. Ima unamfanyia upelelezi ndugu yako Muislamu bisababi alhasad, ni kwa sababu ya hasad.
Na hasadi maana yake ni kutamani ile neema aliyokuwa nayo ndugu yako imuondokee. Kama mfano ana mali afilisike, kama mfano ana kazi nzuri apoteze ile kazi, kama mfano ana afya njema vile vile aweze kuipoteza ile afya njema. Hiyo ndiyo maana ya hasad. Kwa hiyo imekatazwa kisheria kumfanyia mwenzako upelelezi kwa sababu ya hasad au kwa sababu ya nini? Alhikdu, kinyongo, walkarahiyatu, vile vile kwa sababu ya chuki. Unamchukia ndugu yako, humpendi, ukaamua kumfanyia upelelezi, na kitu kilichokusukuma ili umfanyie uchunguzi na upelelezi ni ile chuki ambayo kwamba imejaa katika moyo wako. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, alhikdu yuthiru al-adawata wal-baghdhaa, kinyongo kinaleta uadui na chuki. Walidrara binnas, na kinyongo kinaleta madhara kwa watu. Kinyongo kinasababisha kuwafanyia watu mambo machafu. Lighairi dhanbin janauhu, unawafanyia watu mambo hayo kwa jambo ambalo kwamba mtu hajalifanya, hana kosa ambalo alilolifanya likampelekea mwanadamu kumwekea mwenzake kinyongo au chuki. Hakuna kosa, lakini mtu anaamua kumfanyia mwenzake kinyongo, kinyongo ambacho kinasababisha kupatikaniwa uadui, kinasababisha kupatikaniwa chuki kwa sababu ya dhambi mtu hajalifanya. Wakad bayyana Allahu jalla wa ala, na hakika amebainisha na kuweka wazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi anna alhiqda, kwamba kile kinyongo min sifati almunafiqin, hii ni miongoni mwa sifa za wanafiki. Walaisa min sifati almu'minin, wala sio sifa ya waumini. Mwanadamu yoyote ambaye atakuwa na sifa ya kinyongo katika moyo wake, afahamu hiyo sifa aliyokuwa nayo haimuhusu yeye kama mu'min, haimuhusu yeye kama Muislamu. Kwa sababu gani? Hiyo ni sifa miongoni mwa sifa za wale wanafiki. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa idha laqukum qalu amanna, na pindi mnapokutana na wanafiki wanasema kuwaambia nyinyi amanna, sisi tumeamini. Ina haja gani ya kujitangaza kuwaambia nyinyi kwamba wameamini? Ni kwa sababu kile wanachokiongea sicho kinachotoka katika nyoyo zao, hakipo katika nyoyo zao. Nyoyo zao zimeficha mazito na makubwa dhidi yenu nyinyi Waislamu. Ndiyo maana wanaamua kujidefend, amanna, sisi tumeamini, ili na nyinyi muamini kwa dhahiri ya kwamba hawa ni watu gani? Hawa ni watu wema, hawa ni waumini wenzetu. Lakini muangalie Allah anasema nini baada ya maneno hayo. Wa idha khalau, na pindi wanapoondoka wakawaacheni, wakawa mbali na nyinyi wanafiki hao, addu alaikumul anamila minal ghaidhi, wanauma vidole kwa ajili yenu kwa sababu ya chuki waliokuwa nayo katika moyo. Na hivi ndivyo ilivyo yule mtu ambaye mwenye kinyongo katika moyo wake dhidi ya ndugu yake Muislamu, huwa anapokutana naye anaonyesha tabasamu katika uso wake, anaonyesha furaha katika uso wake. Lakini pindi anapokuwa ameachana naye yule mtu, akimpa mgongo tu, huwa anauma kidole Yani anaamini ya kwamba huyu ipo siku moja nitakuja kumfanyia kitu kibaya ambacho kitamfanya ajute katika maisha yake. Ndio maana nikasema ya kwamba alhikdu min sifati almunafiqin, kinyongo ni miongoni mwa sifa za wanafiki. Walaisa min sifati almu'minin, wala sio sifa ya wale ambao kwamba ni waumini. Muumini ni yule ambaye anachokidhihirisha katika uso wake ndicho kinachopatikana katika moyo wake. Kama anakudhihirishia ya kwamba ana furaha na wewe pindi mnapokutana, hana matatizo na shida na wewe, mu'min kile vile vile anakipitisha kwenye moyo wake ya kwamba moyo wangu una amani na mpenda kwa ajili ya Allah mtu huyu. Kaangalia Suratu Ala Imran aya 119. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, almu'minu yaghbitu wala yahsudu. Mu'min Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye atatamani awe kama fulani, lakini asiwe ni mwenye kutamani alichokuwa nacho mwenzake kimuondokee. Mu'min anatakiwa kama amemuona ndugu yake Muislamu Allah amempa neema fulani, na yeye anatakiwa atamani Allah ampe kama neema ya mtu fulani ambayo amempa, lakini hatakiwi kutamani alichokuwa nacho mwenzake kimuondokee. Ukimuona mtu anatamani neema ambayo iko kwa ndugu yake imuondokee, fahamu huyo sio mu'min, huyo ana sifa ya hasad, huyo ana sifa ya chuki katika moyo wake. Almu'minu laysa bihaqudi, mu'min wa kisawasawa hatakiwi kuwa na sifa ya kinyongo na chuki kwa mtu mwingine. Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, khairun nas, mbora wa watu, dhul qalbi almahmumi, ni yule ambaye ana sifa ya moyo unaoitwa mahmum, walisani sadiq, na yule ambaye mwenye ulimi wa kuzungumza ukweli. Qila, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa, mal qalbu lmahmumi, ni upi moyo ya Rasulallah wenye sifa ya mahmum? Qala, Mtume akasema, huwa taqiyu naqiyu, ni ule moyo ambao una ucha Mungu ndani yake, kisha ni moyo msafi. Huu ndio unaitwa almahmum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawajibu masahaba zake, moyo ambao kwamba ni mahmum, huwa taqiyu naqiyu, ni ule moyo ambao una ucha Mungu kisha alafu ni msafi. Ucha Mungu ni hofu ya Allah jalla fi'ala, kisha moyo ule unakuwa ni msafi kwa wale ndugu zake ambao ni Waislamu, hana kinyongo nao, hana chuki nao. Kisha Mtume akaendelea akasema, alladhi la ithma fihi, ni moyo ambao hauna dhambi ndani yake, wala baghya, wala hauna sifa ya kumdhulumu mtu, wala hasada, wala moyo ambao hauna sifa ya hasadi kwa watu wake, kwa ndugu zake. Sasa hapa ukiangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha na kutuonyesha ya kwamba Muislamu hatakiwi kuwa na sifa ya chuki, hatakiwi kuwa na sifa ya kinyongo, hatakiwi kuwa na sifa ya hasad dhidi ya ndugu zake Waislamu. Ikiwa umesalimika na hizo sifa, basi moyo wako ndugu yangu una alama ya uchamungu na ni msafi amama Allahi jalla waala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 4216.
Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Aljami, utaipata kwa nambari 3291. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, man arada husna al-khatimati, yule ambaye anataka awe na mwisho mwema wakati anaondoka duniani. Wa man arada an yalqa Allah wa huwa radin anhu, na yule ambaye anataka kukutana na Allah na Allah akiwa yupo na radhi na mtu kama huyo. Waman arada, na mwenye kutaka an yahdha bimaiyati nabii sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa ashabihi, na yule ambaye anataka awe na hadhi, awe na cheo cha kuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na watu wake, fa alayhi bisalamati sadri, anatakiwa Muislamu huyo awe amesalimika katika kifua chake, kifua chake kiwe salama, hakina chuki na mtu, hakina kinyongo na mtu, hakina hasadi na mtu. Ikiwa kifua chako kimesalimika na sifa chafu na mbovu kama hizo, fahamu utakuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, utakuwa pamoja na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na watu wake, lakini pia utakuwa na mwisho mwema wakati unaondoka katika hii dunia. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema aliyetukuka kwenye kitabu chake, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama ni siku nzito, ni siku ambayo mtu ile mali yake aliyoitafuta katika hii dunia haiwezi kumsaidia siku ya Kiyama, wala watoto wake ambao amepewa na Allah katika hii dunia siku ya Kiyama hawatoweza kumpa msaada, kumsaidia mzazi wake. Lakini leo katika hii dunia unapokuwa na matatizo, mzazi kama mzazi, Allah amekujalia watoto, wale watoto watakwenda mbio kuyatatua matatizo yako. Lakini siku ya Kiyama haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allaha biqalbin salimin, isipokuwa yule ambaye anaondoka duniani anakutana na Allah, moyo wake upo salama. Maana yake moyo wake umesalimika na kila uchafu na kila matatizo. Hii ni Suratu Shuara kuanzia aya nambari 88 mpaka 89. Walqalbu salimu, na moyo uliosalimika, huwa salimu minashirki, ni moyo uliosalimika kutokamana na ushirikina. Na leo maal asafi shadid, ushirikina ndio umetawala katika maisha yetu leo. Majumbani mwetu ushirikina umetawala, kazini ushirikina umetawala, kwenye biashara zetu ushirikina umetawala. Leo mwanamke anaona ndoa yake kuwa salama, iwe na utulivu katika maisha yake, basi anaamua kwenda kwa mganga, anakwenda kutafuta dawa ya mapenzi ya kumfanya mume wake ampende. Anakwenda kwa mganga yule, anamwambia sawa, mimi nitakusaidia dawa ya mapenzi, lakini dawa hii ya mapenzi anatakiwa mume wako aipake sehemu zake za siri, kisha alafu akuingilie wewe kimwili. Hapo ndipo mapenzi yatapatikana mazuri na makubwa kwenye ndoa yako. Sasa swali linakuja, anayerogwa ili ampende mkewe ni nani? Ni mwanamume. Je, mwanamke atakuwa na ujasiri gani na nguvu gani aende kwa mumewe amwambie ya kwamba hii dawa nimepewa na mganga ni ya mapenzi, Ukipaka sehemu za siri, tukikutana kimwili, basi mapenzi yetu yatakuwa mazuri. Ni mwanamke gani mwenye ujasiri huo? Hakuna. Kinachofuata ni nini sasa? Atamwambia hilo mimi siliwezi. Basi kama huliwezi, mimi nitasimama badala ya mume wako. Vipi? Mganga yule ataipaka dawa sehemu za siri, kisha alale na yule mke wako. Leo kuna wanawake wengi wamelala na waganga eti wanatafuta mapenzi ya kweli kwa waume zao. Ushirikina umetawala kwenye ndoa zetu. Leo mtu anahitaji kupandishwa cheo kazini, anakwenda kwa mganga, anapewa masharti ya ovyo, anayatimiza masharti ya ushirikina, lengo apandishwe cheo. Leo mtu anafanya biashara, eti biashara yake haiwezi kuenda na kupiga hatua, lazima awe atafanya vitu vya ushirikina. Ndio pale anakwenda kupewa hirizi, anaambiwa hii utaweka kwenye draw ya duka lako lile. Wewe si mfanya biashara, unauza vitu tofauti tofauti, unapewa hirizi shekhe, unaambiwa hii hirizi hii ndiyo ya kuvuta wale wateja. Sasa wewe utaweka kwenye draw yako ile ya dukani pale, itakuwa watu wanakuja kwa wingi na draw yako itajaa pesa. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba alqalbu salimu, moyo uliosalimika, huwa salimu minashirki, ni ule moyo ambao uliosalimika na kuwa salama kutokamana na ushirikina. Walhikdi walhasadi, na moyo uwe salama kutokamana na chuki na kinyongo na hasadi. Usiwe na kinyongo na mtu, usiwe na hasadi na mtu, usimchukie mtu. Wakati huo moyo wako utakuwa umesalimika. Wa min amradi shubahati washahawati almuhlikati, na moyo unatakiwa usalimike kutokamana na tuhuma mbalimbali na yale matamanio mbalimbali ambayo yatakupelekea wewe kama mwanadamu kuangamia katika huu ulimwengu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, alhikdu min amali shaitan, kinyongo ni miongoni mwa kazi ya sheitani. Wa yuaddi bisahibihi ila alkhusrani fi dunya wal akhirah, na kinyongo kinampelekea huyo mtu apate hasara katika hii dunia na kesho akhira. Alhikdu maradun udalu, kinyongo ni maradhi mabaya, min amradhi alqalbi, ambayo ni miongoni mwa maradhi ya moyo. Yukhsha ma'ahu an yatasarraba al-imanu min hadha alqalbi almarid, inahofiwa mwanadamu atakapokuwa na maradhi ya kinyongo yatakwenda kuharibu na kusambaratisha imani yake katika moyo wake. Wewe angalia tu mtu ambaye ana hasad, mtu ambaye ana chuki na mwenzake, mtu ambaye ana kinyongo na mwenzake, mara nyingi imani yake huwa haiwi sawa. Imani yake ni ya mtihani mtihani. Kwa sababu gani? Yule unayemfanyia kinyongo anaweza kufikwa na shida na matatizo, akaja kwako wewe ndugu yake Muislamu, akakwambia, ndugu yangu, nina matatizo kwenye familia yangu, nina matatizo katika nyumba yangu, naomba unisaidie msaada fulani. Kwa sababu wewe una kinyongo, kwa sababu wewe una hasad, kwa sababu wewe una chuki na yule ndugu yako Muislamu, hauwezi kumsaidia abada na abada, bali ile shida aliyokuwa nayo kwako ni nini? Ni furaha. Utaonyesha mbele yake kuonyesha ya kwamba unashare huzuni na yeye. Pole ndugu yangu, wallahi ningekuwa na uwezo ningekusaidia, lakini kumbe uso unaonyesha kitu tofauti na moyo unaonyesha kitu ambacho ni tofauti. Ndio maana nikasema mwenye chuki na kinyongo na hasad, Imani yake haipo sawa, kwa sababu kama imani ipo sawa, Mtume sallallahu alayhi wasallam jinsi alivyosema, moyo safi ni ule ambayo kwamba una sifa ya uchamungu, una sifa ya usafi, hauna madhambi, hauna hasadi na mtu wala haumdhulumu mtu. Ungekuwa umesimama kwenye mstari huo kama kweli wewe ni Muislamu wa kisawasawa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, bado tupo kwenye sababu ya pili ambayo imekatazwa kisheria Muislamu kuitumia kwenda kumfanyia uchunguzi au upelelezi ndugu yake Muislamu, ambayo ni nini? Alhasadu walhikdu walkarahiyatu, ni hasad na kinyongo na chuki. Walhasadu ikhwata aliman, na hasad ndugu zangu katika imani, tamani zawala ni'mati an sahibiha, ni kutamani kuondoka neema ya mtu fulani. Hiyo ndo maana ya hasad. Wewe katika moyo wako ikiwa una imani ya kuamini ya kwamba yule ambaye yuko na neema fulani sitaki awe nayo, nataka imuondokee, hata kama hautokuwa nayo hiyo neema, fahamu katika moyo wako wewe una maradhi ya hasad. Tena wakati mwingine maradhi haya yanakuwa katika familia, katika ndugu wa damu. Ndugu huyu ana kazi nzuri, huyu ndugu pengine hana kazi. Badala ya kutamani apate kazi kama aliyokuwa nayo ndugu yake, yeye kila akikaa imani yake anahitaji kazi aliyokuwa nayo ndugu yake imponyoke, maana yake afutwe. Fahamu una shetani na ibilisi ndani ya familia yako. Walhasadu huwa dhanbun adhimun, hasad ni dhambi kubwa. Wa khaslatun qabihatun, na ni jambo chafu baya. Wa sifatun li sharri khalqi llahi jalla wa ala, na ni sifa ya kiumbe kiovu ambacho cha Allah jalla fi ula. Kiumbe gani? Ash-shaytanu al-la'in itasafa bihi iblisu. Sifa hiyo ya hasad amesifika nayo sheitan, yani Iblis. Fahasada Adam alayhi salam, alimfanyia hasad baba yetu Adam juu yake amani. Wasaa fi ikhrajihi min aljannati hatta ukhrija, na akaenda mbio na akafanya kila aina ya bidii atolewe katika pepo ya Allah. Hatimaye akafaulu Adamu akatolewa kwenye pepo. Hiyo ni hasadi ya Iblis juu ya baba yetu Adamu alayhi salam. Walhasadu huwa dhanbu alladhi hamala ibna Adam al-awwala ala qatli akhihi, na hasad ndiyo dhambi ambayo kwamba imepelekea mtoto wa Adamu wa kwanza kwenda kumuua na kummaliza ndugu yake, yani kaka yake Kabil, akenda kummaliza ndugu yake anoitwa Habil. Tatizo ni nini? Ni hasad. Kabil amezaliwa na dada ambaye ni mzuri, yani maana yake kuna mwanamke ambaye anatakiwa amuoe ambaye ni dada yake Habil. Sasa dada yake Habil sio mzuri kama anavyofikiria mtu kimtazamo wa Kabil.
Na sheria inamtaka amuoe nani? Dada yake Habil, sio dada yake ambaye aliyezaliwa naye Kabil. Akaona hii haiwezekani bwana, mimi nitaoa dada yangu, na wakati huo huyo ni ndugu yake, hafai kumuoa. Akawa analazimisha lazima amuoe dada yake Habil. Amuoe nani? Dada yake aliyezaliwa tumbo naye moja. Sasa ili aweze kumuoa atamuoa vipi? Lazima ammalize ndugu yake anaitwa nani? Habil. Iblis ndiye ambaye akaja akamshawishi nani? Kabil. Akamwambia, sikiliza bwana, huyu jamaa yako mbona njia ni ndogo tu ya kummaliza. Hapo hakuna mwanadamu aliyekufa ya jamaa, tuelewane Kiswahili yani. Huyu mbona kummaliza ni rahisi. Tufanyeje? Mtakwenda huko kwenye kuchunga mbuzi zenu huko. Mkienda kuchunga mbuzi huko, huyu jamaa hajazoea mambo haya ya shida, huyu ni mkulima, we ni mchungaji. Tumeelewana vizuri? Sasa mkienda kule katika kuchunga zile mbuzi, huyu jamaa tutamtafutia mbinu na hila. Jamaa kweli kwenye mihangaiko, tembea huku pita huku pita huku, jamaa akashikwa na usingizi. Nani? Habil. Aliposhikwa na usingizi pale kulala, mzee Ibilisi akamfata nani? Mtoto wa Adamu ambaye ni Kabil. Akamwambia, una habari? Sasa hii ndio nafasi ya kummaliza yule jamaa. Twammalizaje? Beba hilo jiwe hapo. Hajui hata kuua ni nini shehe. Amwambia chukua jiwe hilo. Kabili akabeba jiwe, akamwambia mtupie kwenye kichwa chake. Alipolipiga jiwe kwenye kichwa chake, ubongo nyanga nyanga, jamaa akafa pale pale. Baada ya kufanya hicho kitendo cha mauaji tu, Ibilisi aliondoka akamwambia, inni bari'un minka, baba niko mbali na wewe. Yani baada ya kuwa ashafanya lile kosa, anamtoroka mwenzake. Sasa Kabili kachanganyikiwa, afanye nini hapa sasa? Anahangaika, anahangaika. Allah akaamua kutuma malaika wawili kwa njia ya kunguru, hawa tunawaitwa ghurab. Wakaja wakapigana, mmoja akaua mwenzake. Baada ya kummaliza yule mwenzake, akaamua kumchimbia shimo pale akamzika. Yeye ndo akapata sasa elimu ya kuzika, akaamua kuchimba shimo akamzika ndugu yake. Kitu gani kilichopelekea mpaka Kabili kummaliza ndugu yake Habil? Ni hasad. Kwa nini wewe umpate huyu sio mimi? Kama ilivyo leo, kwa nini wewe uwe na huyu nisiwe naye mimi? Kwa nini wewe uwe na kazi hii nisiwe nayo mimi? Kwa nini wewe uwe na biashara hii sio ya kwangu mimi? Ukishaona kwenye moyo wako imani yako inakupelekea kutamani neema aliyokuwa nayo mtu fulani imuondokee, hata kama hutoipata, fahamu ndugu yangu, wewe una sifa za wanafiki na wewe upo na sifa ya Ibilisi. Walidha qala ba'dhu salaf, kwa ajili hiyo ndo wakasema baadhi ya watu wema, alhasadu awwalu dhanbin usiya Allahu bihi fi sama, hasad ndiyo dhambi ya kwanza ambayo kwamba aliyoasiwa Allah jalla fi ula katika mbingu, ambayo ni Iblis kamfanyia hasadi nani? Adamu alayhi salam. Wa awwalu dhanbin usiya Allahu bihi fil ardi, na ndiyo dhambi ya kwanza aliyoasiwa Mwenyezi Mungu kwenye ardhi nani? Ni Kabili, akaamua kwenda kumuua ndugu yake nani? Habil. Na leo mpaka sunna hii tunaiendeleza, alaisa kadhalika? Sunna ya kuuana kwa sababu ya wanawake ipo ama hakuna? Mimi nimempenda fulana tu na wewe umempenda huyo mwanamke, na yule mwanamke anaonyesha nyote anawapenda. Sasa wataka kubaki peke yako, utafanyaje? Itabidi sasa ikujie ile akili ya nani? Ya Kabili. Itabidi huyu nimmalize, nibaki peke yangu. Na ndiyo pale jamaa anaweza kukodi kikundi cha watu kimmalize mtu fulani. Nini hiyo? Ni hiyo hasadi ambayo ipo katika moyo. Walhasadu daun udal, na hasad ni ugonjwa mbaya.
Amara Allahu bil isti'adhati min sharri ahlihi, Allah ametoa amri tujilinde kwake kutokamana na shari na uovu wa mahasidi. Faqala, Allah akasema, wa min sharri hasidin idha hasad, ya kwamba Allah tulinde kutokamana na shari na ubaya na uovu wa hasidi pindi anapoamua kufanya hasad. Na wala hana alama Sheikh, pengine labda ukimuona ukasema najilinda Mwenyezi Mungu kwako kutokamana na hasadi ya bwana huyu. Hapana, yawezekana hasidi akawa na wewe hivi sako kwa bako, kumbe ni hasidi mbaya kweli kweli. Ndiyo mshauri wako, ndiye anayekupa mwongozo, lakini mpaka uje ugundue ni hasidi. Angalia ule mwongozo anaokupa, je, ni mwongozo wa kufaidika au wa kupata hasara? Ukiona kila mwongozo unaofanyia kazi anaokupa ni mwongozo unakuweka pabaya, fahamu huyo ni hasidi, hataki wewe ufanikiwe. Kaangalie Suratul Falaq aya nambari 5. Qala Ibn Mas'ud, amesema Abdullah mtoto wa Mas'ud radhiyallahu anhu, la tuadu ni'ama Allahi jalla wa ala, musizifanyie uadui neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Qila, akaulizwa Abdullah bin Mas'ud, wa man yuadi ni'ama Allahi, na ni nani mwenye kuzifanyia uadui neema za Allah ewe Abdullah bin Mas'ud? Qala, akasema alladhina yahsuduna an-nasa, ni wale ambao wanawafanyia watu hasad, ala ma atahumullahu min fadli, kwa yale Mwenyezi Mungu aliyowapa kutokamana na fadhila zake. Sasa ikiwa we ni hasidi, fahamu unapingana na Allah jalla fi ula, ambaye amemjalia ndugu yako neema fulani. Sio kwamba ni jambo tulipo kwenye moyo wako, hutaki fulani mafanikio yake, hupendi fulani afanikiwe kwenye maisha yake. Fahamu wakati unapiga vita hiyo neema ya Allah, hivyo ni vita ambavyo unapigana na aliyempa neema ile. Nenda kwenye kitabu Bahjatul Majalis libni Abdul Barri, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 407. Wakala Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, amesema Muawiya mtoto wa Abi Sufyan, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, kullu nnasi astati'u an urdiyahu. Sikiliza maneno mazito haya. Muawiya anasema kila mtu katika hii dunia naweza kumridhisha, illa hasida ni'matin, isipokuwa mtu mmoja tu ambaye ana sifa ya kuhusudu neema, ana sifa ya kufanyia hasadi neema. Fa innahu, hakika ya mtu huyo, la yurdihi illa zawaluha, hakuna kinachomridhisha kwenye nafsi yake apate faraja na furaha isipokuwa kiondoke kile ambacho cha mtu anachokifanyia hasad. Yani hasidi yuko hivyo, ili umridhishe kwenye nafsi awe na furaha juu yako, basi ni akuone huna kitu baada ya kuwa ulikuwa una kitu. Akikaa na wenzake shekhe anakuenjoy kweli kweli. Shekhe jamaa alikuwa ajifanya mjuaji sana shekhe. Iko wapi ile kazi alikuwa ikimfanya awe na kibri na jeuri? Hana kitu sasa. Angalia anavyohangaika shekhe. Wakati mwingine anakuja bwana ananiomba msaada shekhe. Huyu jamaa ni hasidi shekhe. Yaani anafurahia matatizo yako. Tuwe makini na watu wa aina hii. Sio kila rafiki unayemuona kwenye macho yako ni rafiki. Kuna mwingine ni mnafiki, hataki maendeleo yako kwenye maisha yako. Kaangalie kitabu Tarikhu Dimashq kwenye ukurasa wa 200 utakwenda kuyapata maneno haya. Waqala al-Fudail ibn Iyad, amesema Fudail mtoto wa Iyad, al-ghibtatu min al-iman. Al-ghibtatu min al-iman. Nini maana ya ghibta? Ghibta, kutamani uwe kama mtu fulani, ni katika imani.
Yani mfano umemwona mtu ana gari zuri mashallah, na wewe ukatamani lau na wewe wapata kama gari alilokuwa nalo mtu fulani. Hii ni katika imani. Tumeelewana vizuri? Fulani ana biashara mashallah, kila siku anaongeza maduka, neema inapatikana juu yake, ukatamani uwe kama mtu fulani. Hii ni katika imani. Walmu'minu walhasadu minan nifaq, afwan, walhasadu minan nifaq, na hasadi ni katika unafiki. Anakuwa ni tofauti na nani sasa? Na mu'min. Walhasadu minan nifaq, na ile husda na ule uhasidi unaomfanyia mwenzako ni miongoni mwa unafiki. Walmu'minu yaghbitu wala yasudu, na mu'min anatakiwa atamani kama awe mtu fulani, lakini hatakiwi kumfanyia hasadi huyo mtu. Walmunafiqu yahsudu wala yaghbitu, lakini munafiki kazi yake ni kufanya hasad, anataka cha mtu fulani kimuondokee, wala hatamani awe kama yeye juu ya neema aliyokuwa nayo. Kawaida yuko hivyo shekhe munafiki, akikaa anatamani ile neema ambayo iko kwako isambaratike, iondoke, wala hatamani awe kama wewe, awe ataipata hiyo neema kwa njia ya halali, njia ambayo ni sahihi. Walmu'minu yasturu wa ya'idhu wa yansahu, na mu'min sifa yake ni yule ambaye mwenye kuficha aibu za watu na mwenye kumpa mwenzake mawaidha anapokosea, wayansahu, na kumnasihi anapohitaji nasaha. Walfajiru, na mtu muovu mchafu mbaya, yahtiku, kazi yake ni kuharibu, wayuayiru, na kutoa aibu za watu, wayufshi, na kuzisambaza zile aibu za watu. Sasa angalia ndugu yangu, wewe uko wapi hapa? Je, unatamani alichokuwa nacho mwenzako kimuondokee? Wewe ni hasidi. Je, unatamani kuwa kama mtu fulani alichokuwa nacho na wewe Allah akujalie, wewe ni mu'min? Je, unastiri aibu za watu? Je, unamnasihi mwenzako na kumpa mawaidha? Wewe ni mu'min? Je, wewe ni yule ambaye kwamba wa kutoa siri za watu? Ni yule mtu ambaye hufichi na kustiri aibu za watu? Wewe kazi yako ni kuharibu maisha ya watu. Wewe ni munafiki. Sio mimi bwana, ukatoka na jina langu bwana, yule ametuita wanafiki leo. Mimi niko mbali kabisa, mimi nanukuu maneno ya watu wema. Nenda kwenye kitabu Hilyatul Awliya Libni Nuaim, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 95. Wakala Al-Khattab Ibn Numair As-Saadi, amesema Al-Khattab mtoto wa Numair As-Saadi, alhasidu majnun, mwenye kufanyia hasadi mtu huyo ni mwenda wazimu, si mimi. Mwenye kumfanyia mtu hasadi huyo mwenda wazimu. Kwa nini anamuita mwenda wazimu? Liannahu yahsudu alhasana walqabiha, kwa sababu yeye humfanyia mtu hasad, liwe ni zuri alilokuwa nalo, hata kama ni ovu alilokuwa nalo, anamfanyia hasadi juu ya ovu. Akimuona ana jema, anamfanyia hasadi juu ya jema, anatamani ile jema limuondokee kabisa. Na ikiwa yule ni muovu, mfano anapita na mademu ya kila aina, asubuhi katoka na mwembamba, mchana mfupi kibonge, jioni ndio hivyo tena, anatamani na yeye awe kama yule katika kuyafanya yale machafu. Kama si wenda wazimu nini? Wenda wazimu shekhe. Tena kama hana ufahamu anaweza kumfata kabisa yule mtu akamwambia, ndugu yangu, hebu naomba nipate hii siri. Siri gani bwana? Ah, shekhe, wawabadilisha kama nguo bwana, yaniumiza bwana. Ehe, watakaje? Nataka unifundishe, ama kama kuna mganga ulienda akakupa kigongo kijiti kile akakwambia tafuna, nipeleke na mimi na wahitaji. Wewe mwewe una mwenda wazimu kabisa, unasherehekea kuyafanya maasi. Nenda kwenye kitabu Ar-Rasailu Liljahil, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 345. Wakala Hatimun Al-Asam amesema, Hatimun Al-Asam, aslu al-ma'siyati thalathatu ashiyai, asli ya kumkosea Allah, asli ya kutenda dhambi ni mambo matatu tu. Sasa yasikilize haya mambo matatu. Je, unayo? Kama unayo, yaache ubadilike haraka, na kama hauna, mshukuru Allah, ufanye bidii usiwe nayo hayo mambo. Jambo la kwanza ambalo linasababisha mtu kumwasi Allah, al-kibru, ni kibri na jeuri. Kibri na jeuri. Mtu mwenye kibri na jeuri kumwasi Allah ni rahisi sana. Na kibri na jeuri mara nyingi kipo kwa matajiri, sio moja kwa moja. Hata masikini wapo ambao wanajiita maskini jeuri, kwambia mimi maskini jeuri bwana, wacha nife kijeshi, lakini siji kukuomba msaada, bwege wahe, ukifa motoni. Sasa kibri mara nyingi kipo kwa watu wenye fedha, ndio ambao kwamba yatakabaruna fil ardh, wanafanya kibri kwenye nini? Kwenye ardhi ya Allah. Wewe angalia Qarun, kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanu bil'usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Ma maana la tafrah? La tatakabbar. Watu wake walimwambia juu ya neema uliopewa usifanye kibri na jeuri, tumia neema hii kuitafuta akhira, katafute pepo ya Allah. Angalia kibri na jeuri, aliwaambia nini? Innama utituhu ala ilmin indi, ondokeni huko bwana, hii neema mnayoiona si bure bure, ni ile neema ya elimu niliyokuwa nayo ndiyo nimeitumia mpaka nikawa tajiri. Kama watu walivyo leo majeuri majeuri hivi, eh? Mtu akiwa na elimu akawa mashallah azunguka na briefcase ndani na kama kijimilioni moja mbili, jeuri kama yeye hakuna. Ukimpa nasaha na mawaidha kwambia baba tulia, sizungumzi na watu ambao sio wasomi, labda aje msomi mwenzangu. Subhanallah, al-kibr. Lakini mtu mwingine anaweza kumwambia shekhe, hili ni dhambi unalolifanya, ni makosa, kisha alafu angalia kiburi chake kinavyompelekea kukujibu. Hivi nikuulize, umewapa wangapi mawaidha mpaka ukanifikia mimi? Shekhe, lakini Mtume anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisani wa in lam yastati fa biqalbi wa dhalika adhafu al-iman. Oya, mawaidha yako peleka msikitini shekhe. Mimi najua umaskini ndio unaokusumbua, hauna kitu. Kama ungekuwa una kitu wewe, tusingekuona hapa mtaani wewe. Kibri. Lakini jambo la pili, walhirs, pupa. Mtu kuwa na pupa juu ya kutamani kuwa na kitu fulani, mara nyingi kinampelekea kwenye nini? Kwenye kutenda dhambi. Wewe angalia leo, mfano huu unautoa kwa vijana, lakini pia wazee wamo humo humo. Leo kijana anaweza kuwa anafanya kila aina ya bidii afanikiwe kwenye maisha, hafanikiwi. Anatafuta shortcut ya kufanikiwa katika nini? Katika maisha. Na shortcut ambayo anaitafuta ni nini? Ni ushirikina, hakuna kitu kingine. Anakwenda anapewa masharti, baada ya kupewa masharti anaambiwa bwana, utafanikiwa baada ya muda fulani. Yuko tayari kumuua babake, yuko tayari kumuondoa duniani mama yake. Hivi vifo vina sababu. Anayeua ni nani? Allah. Lakini kila kitu kina sababu yake. Leo wamuona mtu mzima hana matatizo, amelala asubuhi, watu wakiamka wamkuta kakauka wajuzi, kumbe mwanawe ashakwenda kumtoa kafara. Atafuta shortcut ya kutajirika, pupa ya kutaka kuwa kama alichokuwa nacho mtu fulani. Na wengine imepelekea leo mpaka vijana kutafuta mishangazi. Ni kweli si kweli? Vijana wanatafuta mashangazi haya wenye pesa zao. Mtu anaangalia jimama fulani linazo shehe, sasa wacha nijiweke pale. Anakwenda mtoto wa kiume analishwa, anavishwa, amehifadhiwa, anatumia kila kitu cha mwanamke. Siku mwanamke kamchoka, kaona kijana mwingine, anaondoka na kibagi chake tu kwenye nyumba, anaondoka hapa, takataka, wewe ushakuwa takataka hii, wacha nitoe hii na ingiza nyingine.
Ya kutaka kuwa na mali, pupa ya kutaka kuwa na neema fulani inatupelekea kumwasi Allah. Wal hasad, kitu cha tatu kinachosababisha mtu kuingia kwenye maasi ni hasad. Hasad, kutamani neema ya fulani iondoke kwake. Hii inampelekea mtu kuingia kwenye madhambi. Kwa sababu gani? Hasadi yake inaweza kumpelekea mpaka akaamua kumuua mwenye ile mali, sio kwa mkono wake, akawatumia watu ya kwamba fulani mimi nahitaji aondoke, ili mradi tu ni furahi, kuondoka kwake ndiyo furaha yangu. Nenda kwenye kitabu Shu'abul Imani lilBaihaqi, kitabu nambari 10 ukurasa 498. Wa fi Hilyatil Awliya li Abi Nuaim, kitabu nambari 8 ukurasa ni 79. Nimemaliza ikhwatal iman. Ndugu zangu katika iman, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Waliyuhibba kullu muslimin li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, na kila Muislamu ampendelee ndugu yake Muislamu yale anayoyapendelea kwenye nini? Kwenye nafsi yake. Sheikh, wa idha raa ala akhihi ni'matan, na anapoona kwa ndugu yake kuna neema Allah amemneemesha, falyad'u lahu bilbaraka, amuombee baraka kwa Allah. Huenda kuna siku na wewe ukaja kusaidika pale. Jamaa amekuwa mpaka amefungua kampuni yake, anawafikiria marafiki zake na wale watoto wa marafiki zake watakuja kusaidika. Muombee baraka kwenye ile neema. Wa an ya'lama, na ajue huyo mtu, huwa min Allahi jalla wa ala, hiyo neema yatoka kwa nani? Kwa Allah. Hiyo neema si yake yule mtu kwamba aliitafuta kwa jasho lake, hapana. Kuna sababu tu ambayo aliipata, kisha Allah ndio akaamua kumwekea na kumpa ile neema. Wa huwa alladhi qaddara al-aqdara, na yeye Allah ndiye aliyekadiria kadari mbalimbali. Yule kamkadiria awe masikini, yule kamkadiria awe fukara, yule kamkadiria awe ni wakati na kati, yule kamkadiria awe tajiri. Anayegawa ni nani? Ni Allah. Kwa nini unapigana vita na mwanadamu mwenzako? Wa qasama al-arzaqa, Allah ndiye aliyegawanya hizo riziki. Wa huwa a'lamu bima yasluhu liibadi, Allah ndiye anayejua zaidi ni nani anayestahiki kwenye mja wake ampe mali, ampe neema. Huyo ni Allah. Sasa usikae ukasema ya kwamba shekhe, mimi bwana nina bidii, shekhe nina bidii, nimeanza kuuza viatu nazungusha shekhe, sikufanikiwa shekhe. Nimekuja bwana nikauza simu hizi bwana za mikopo, angalau nipate na mishare kidogo hivyo, shekhe, sijafanikiwa shekhe. Huyo ni mtu akuelezea shekhe, tuelewana vizuri shekhe. Bwana nikaachana na hiyo biashara bwana, nikaanza kuuza sijui kitu gani kitu, shekhe, sijafanikiwa shekhe. Huyu Mungu kweli aniona kweli mimi? Mungu aniona kweli mimi? Sasa wataka kuoneje? Kwa mfano, Allah yeye ndiye mwenye kujua wewe nikikupa mali utakuwa jeuri na hautoingia peponi. Wacha mimi nikunyime imali uwe fukara ufe masikini wenda peponi. Wewe umeng'ang'ania tu wataka kuwa tajiri, wakati kumbe utajiri kwako ni shari. Sasa Allah anapompa neema mtu anampa kwa hikima yake, na Allah akikunyima amekunyima kwa hikima yake. Ukilijua hili, wallahi humfanyii mtu hasad, humfanyii kinyongo, wala hautomchukia mtu kwenye hilo. Hiyo ilikuwa ni sababu ya pili ya kumfanyia ndugu yako uchunguzi na upelelezi iliyokatazwa na Allah jalla fi'ala. Insha Allahu taala, Ijumaa ijayo tutakuja kuangalia sababu ya tatu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafa'i al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salat.